Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Maboresho mbalimbali yanayofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA katika bandari ya Dar es Salaam, ikiwemo kununua mitambo 98 ya kunyanyua mizigo forklift na mingine mikubwa miwili ya kisasa ya kushushia makasha SSG, yameshachangia wawekezaji wa wafanyabiashara kuikimbilia bandari hiyo. Hatua ya bandari ya Dar es Salaam kuwa chaguo la wawekezaji imetaja kuchangizwa na maboresho ya miundombinu yanayofanyika na uchunguzi wa wafanyakazi. Vingine vinavyowavutia wafanyabiashara na wasafirishaji kutumia bandari hiyo, kwa mujibu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, ni uwepo wake katika jiografia sahihi kwa usalama wa mizigo. Kwa mujibu wa TPA, huduma bora katika bandari hiyo ndizo zinazoifanya itumike kusafirishia vifaa mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimikakati ikiwemo ya reli ya kisasa. Hata hivyo, inabainishwa jijini Dar es Salaam Januari 7, 2024 na meneja wa shehena ya mizigo mchanganyiko katika bandari ya Dar es Salaam, Abel Galas, alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu masuala mbalimbali. Galas ametaja maboresho yanayofanyika katika bandari hiyo ni kununuliwa kwa mitambo 98 ya kunyanyua mizigo na mingine mikubwa miwili ya kisasa ya kushushia mizigo na makalasha CCG. Na nukuu kile alichokisema, vitendea kazi hivi vimefanya sasa tuwe na mitambo yenye uwezo wa kubeba mizigo kwa hadi tani 200 kwa wakati mmoja na kuifanya bandari yetu ya Dar es Salaam kuwa ya kisasa na yenye uwezo zaidi. Amesema bandari hiyo imekuwa ikihudumia kwa haraka, nafuu na ufanisi zaidi shehena ya mizigo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya mikakati ya hapa nchini. Ametaja vifaa vilivyopokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo kuwa ni vichwa vitatu vya treni ya SGR. Vingine vinavyopokelewa ni tani 7,000 za reli za kisasa kwa ajili ya ujenzi wa lori 5 na mabehewa 27 ya abiria. Mradi wa SGR unatarajiwa kuwa kiungo cha usafirishaji wa mizigo kutoka maeneo mbalimbali nchini kupeleka bandarini kwa ajili ya usafirishaji nje ya nchi. Disemba 31, 2023, Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza kuanza kufanyika kazi kwa mradi huo itakapofika Julai 2024 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Mbali na vifaa vya mradi wa SGR, Galas alisema vifaa vingine vinapelekea ni kwa ajili ya mradi wa bwawa la kuzalishia umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere JNHPP, vifaa vilivyopelekea mitambo mikubwa 7, kila mmoja ukiwa na wastani wa tani 50. JNHPP ndio mradi unaotarajiwa kuwa suluhisho la changamoto ya umeme nchini. Unapokamilika unatarajiwa kuzalisha megawati 2115 za nishati, na hadi Disemba mwaka jana ujenzi wake umefikia asilimia 94.78. Hivi karibuni bandari ya Dar es Salaam imehudumia takribani tani 17,000 za mabomba kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta ya Hoima, amesema Galasi, na kuongeza kwamba kuna meli nyingine 16 zinakuja na shehena ya mabomba kama hayo. Kadhalika amesema uwepo wa bandari hiyo katika eneo zuri la kijiografia, ufanisi wa ujuzi wa watendaji wake unachangia kupunguza gharama za ujenzi wa miradi hiyo. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.